Atajua yeye anamaliziaje, ila kwa mimi namaliziaga I love you Yanga mwa. Mateso sasa basi, uacha tu enjoy na raha ziendelee. We are Young Africans, there is no anything can compare with us.
We.
Kizungu kinakuja chenyewe.
Kimo, kizungu kimo.
Sisi umeona sherehe yetu ilivyoenda.
Chenyewe.
Tuliwaambia jana ilikuwa kitchen party, leo ni send off. Ndoa sasa.
Bado ndoa.
Yaani wewe uko unajua kwamba imeisha hiyo.
Nilijua ishaisha.
Ndoa ni Alhamis tarehe 8
Kwa kikosi hichi ambacho kimecheza leo.
kwa kikosi hiki na uzuri bwana Master Gamondi, mimi salute for you. I'm saluting to you because
Dakika 90 zilikuwa za moto baba.
dakika 90 za moto wapi? Sisi Yanga Afrika, tena hili ninazungumza vizuri kwa viongozi wangu wa Yanga Afrika, ninawapongeza sana na muendelee hivi hivi kuleta kipimo sahihi. Leteni timu ambayo inaleta chachu kwenye mechi ya kirafiki.
Watu wako nusu, watu wako nusu.
Wako nusu, wako nusu. Wao, kuna mtu kakatwa miguu pale.
Wapigwa kadi nyekundu.
Kuna mtu kakatwa miguu. Wait, wait, wait for a moment. Yaani subiri kidogo. Nakuongelea Kiingereza na Kiswahili. Umesikia? Yaani wewe haijalishi unapocheza mechi ya kirafiki, eti ufanye makosa usiadhibiwe. Ufanye makosa ubebwebwe sijui ni hapana.
Ile kosa alikuwa la kadi nyekundu.
Hata kama ingetokea kwetu sisi, hata kama ingetokea kwetu sisi tukipigwa kadi nyekundu. Hebu angalia mfano, tumefungwa goli. Wewe uliona kuna mwana Yanga mle amekasirika. Sasa hivi tuliwapigia makofi. Yes. Yaani ile tunawapongeza wao na tunawapongeza uongozi wetu na tunawapongeza wachezaji kwamba tuwe makini hata kama inapokuwa friend mechi, tucheze mechi kama mechi. Na timu ile kweli inatuletea changamoto. Wale wenzetu wangewachukua hata mashujaa jana wangewapa changamoto. Sio tunakwenda kuchukua timu ili mradi tu wafurahishe genge.
Unajua timu iliyocheza nayo jana
Sisi hatuchezi na timu kufurahisha genge bwana.
ndo zilicheza zote fainali ya CECAFA.
Hatuchezi na timu kufurahisha genge. Ya wapi wewe sangapi kwa
Ndio ndio walicheza?
Kagame Cup, Kagame.
hakuna.
Ndio wamecheza.
Haya, bingwa sisi tumemfanyaje?
Ndio huyo bingwa, lakini wa pili, mshindi wa pili alikuwa
Bingwa tumemfanya nini? Bingwa tumemfanya nini?
Eh.
Bingwa tumemtandika kwa mpira mwingi na kwa kumbadilishia kikosi. Yaani Max mara cheza namba 2, Max cheza namba 7, nani Joku. Hivi nikikwambia hapa leo ya first 11 ya leo umeelewa?
Hapana, bado nimeielewa lakini haitimii bado, haitimii.
First 11 umeelewa? Umeielewa? Haitimii.
Eh.
Sasa wait. Just wait. Haya mambo hayataki ati mradi tufurahishe ubongo wa mashabiki. Na kwanza nampongeza Master Gamondi. Unajua mechi nyingi sisi huwa tunapoteza poteza za michezo.
Umezungumzia first 11 ya leo. First 11 ya leo ni kikosi kilichoanza.
Ile ilikuwa ni changanya changanya. Changanya changanya. First 11 kama unahitaji. Tarehe 8. Wewe hapo unaongea lakini wenzako hawana amani. Mioyo yao inadunda. Mioyo yao yani hawaelewi. Tarehe 8 waje, na ukitaka kipimo halisi tarehe 8. Swali wao jana wamedanganya danganya pale nini wameshinda.
Ulimwona Dibra jana?
Nani?
Mavambo Fernandez.
Mapambo ndo manini? Nani? Taja jina lake vizuri.
Debora mliuta.
Tumemuita sisi. Watangazaji sijui wamepangwa na labda msemaji wa Simba. Msemaji wa Simba anabadilisha ile neno, analilemba lemba, analipeti Ibra sijui ni nani Fernandez nini wewe.
Dibra.
Lakini akifunga goli pale kwenye kuandika wanaandika Debora. Taratibu, soma taratibu. Debora Fernandez.
Mbona mlikuwa mna Lomalisa?
Lakini
Lomalisa yule alikuwa anaitwa Joyce.
Joyce.
Anaitwa Joyce Lomalisa. Joyce.
Joyce.
Nyie mnatamka kikwenu.
Kigelegele unatukimbia.
Nyie mnatamka kikwenu. Yule alikuwa ni Joyce. Joyce Lomalisa.
Na huyu ni Dibra
Na ni Dibra.
Debora. Mbona wameandika pa Debora?
Kigelegele, tuzungumzie urejeo wa Haji Sunday Manara.
Aya. Bugatti. Ali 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 Bugatti.
Sisi hao unapata na kauzamini ka kipindi kwanza, alafu ndo tunaendelea kumwelezea El Bugatti Haji Sunday Manara jitu na nusu kura na nini.
Ametambulisha wachezaji wengi, lakini alivyomleta Chama tuliona akikaa chini.
Sasa mimi na wewe ndo tuulizane, yaani huo ndio utofauti wa Bugatti na watu wengine. Yule ndo muasisi wa mambo haya, sisi wengine yule ndo role model wetu. And I wish hapo mbeleni na mlisi kamili wa El Bugatti will be me.
Alianza akiwa Simba.
Yani nitakuwa mimi hapo,
Mpigie mistari hapo.
yani nitakuja kuwa mimi.
Semaji la CAF unaliweka wapi?
Semaji la kafu wapi? Yule yani anateswa na hisia za El Bugatti.
Nashindwa kuongea.
Yeye anashindana na miondoko ya Bugatti, na kile ndo kinachowatesa wengi, sio yeye peke yake. Wasemaji sijui wa Singida, sijui wapi wapi huko Manara, yani yule ndo kipawa chake, yani ndo Mungu kampa hivyo. Sasa nyinyi wengine, hata katika masomo kuna watu wengine wana vipaji vya kuzaliwa na wengine wanategemea mpaka wafundishwe, lakini yule ndo amezaliwa vile. Lionel Messi ndo kazaliwa kwamba yeye yani mpira anaujua tu.
Tunu ile.
Umeona? Kwa hiyo nyinyi tumwache Bugatti hapo jamani, atupe hizi raza na tukuendelea kutuandikia historia katika klabu yetu ya Yanga Afrika na soka letu la Tanzania kwa ujumla. Madunduka Masimbrisi, kaeni mkao wa kutulia, hiki chuma kimerudi, chuma kimerudi, unune uvimbe upasuke na mpunguze kutusonya sonya. Mpunguze kutusonya sonya kwa sababu raha zote ziko Young Africans na sisi mpaka najisikia joto.
Okay, unawazungumziaje dakika ambazo amecheza Clement Mzize?
Haya, sawa, ngoja tu.
Clement Mzize, mimi naweza nikasema wengi mmejaji kutokana na matokeo, labda ule muonekano ambao ulikuwa unaendelea pale uwanjani kuhusu wachezaji wetu. Hawa wachezaji ambao ndio wanani tuliocheza nao sasa, Red Arrows, wao walifanyaje?
Ndio.
Ni mabingwa ni mabingwa wa Kagame, si ndio?
Ndio.
Katika yale mashindano ya Kagame, ina maana wao walikuwa wanajengeka kinini, wanasema kifizi. Kwa wachezaji wetu wengi baada ya kutoka kwenye pre-season, kinachoendelea ni kwamba sasa mwalimu alikuwa anawachanganya changanya changanya changanya, lakini kutoka katika kikosi cha kwanza na kikosi cha pili, mwalimu akija kuchukua huyu achukua huyu achukua huyu, ajua namba 1 nani, namba 2 nani, hapo ndipo unapoenda kuipata timu hatari hatari hatari.
Unamzungumziaje Mzize?
Clement Mzize, mimi nimeshakwambia yule ni mchezaji ina maana yani wewe unala kwako moyoni ndio unaotaka mimi niseme hilo. Lakini Clement Mzize yule ni Mbappe wa Bongo.
Kosa sana magoli.
Kakosa sana. Kawaida tu. Mengine hayo. Hebu jamani, hivi nyinyi mnajua kama mchezo wa kuelekea kwenye dabi huo unahitaji akili ya ziada. Yaani lazima ufiche password zako. Lengo lilikuwa kushinda hii mechi, lakini haijalishi tushinde ila tupate changamoto.
Aficha password kila mchezo.
Habari ndio hiyo. Na ukitaka kujua kawaambie sasa. Yaani yule anayesema ati sijui Clement Mzize kacheza sijui vibaya sijui nani. Sasa mwambie alete miguu yake tarehe 8. Anayotuchukulia sijui labda kuna mtu anachukulia poa poa. Tarehe 8 sio mbali. Na ndio maana sisi hapa tarehe 8 tunaiona iko mbali sana. Lakini wale wenzetu wanaona tarehe 8 ina yani kama inawahi sana.
Nikikumbuka tarehe 5 naona 8 inachelewa.
Unaona? Kwa hiyo